Okay, karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako kuna mrembo ambaye nataka tupige story kuhusu tukio hili la huyu Baltazar. Sasa tunataka tuone yeye anazungumziaje, kwa sababu nyuma ya kamera ametuambia kwamba kuna wanaume wengi anahisi kwamba hapa Tanzania na wapo wengi ambao wana tabia kama hizo, kwa hiyo hili sio tukio la kushangaza. Sasa tunataka tupige story ili tuone yeye anazungumzia mambo vipi.
Poa.
Bwana, kuna mwanaume ambaye ana trend hivi sasa, anaonekana kwamba amelala na wanawake mpaka 400. Sasa hiki kitu cha ajabu sana. Sasa wewe tukashangaa unasema kwamba sio kitu cha ajabu, ni cha kawaida kwa Tanzania, wapo wengi. Kwa nini unapata ujasiri wa kusema kwamba wapo wengi?
Hicho kitu sio cha ajabu kwangu mimi au binafsi kwa jumuiya, kwa sababu mimi mwenyewe ilishanikuta
Likukuta nini?
kama hilo tukio ambalo anafanya huyo mtu.
Kwa hiyo kama tukio hilo lilikukuta.
Eh, linikuta. Ndio hivyo, mimi nilikuwa na mtu wangu ambaye nilikuwa naye. Ndio hivyo yeye, yani tuseme malaya, yani yeye kila siku anatongoza, mara leo katongoza huyu, na asinione na rafiki, akiona na rafiki ndugu yangu ni nani, yani yeye ajali huyu ni nani, bali yeye
Yaani yeye yoyote tu rafiki yako nani yeye.
Yani yeye ajali wale haangalii, yeye anapita naye tu. Kwa mimi kwangu hilo binafsi, mimi kama mimi sio mgeni, na Watanzania wenzangu wasishangae, hao watu wapo na wanaume design hiyo ni wapo ambao wanafanya hivyo vitu kama hivyo.
Labda unahisi sababu ni nini kwamba huyo mwanaume kwamba kila mtu rafiki yako nani anataka tu kumtongoza, anataka tu kuwa naye. Sababu wewe unahisi ni nini?
Sijajua sababu kama anatafuta ladha au anatafuta kitu gani, sijaelewa mpaka dakika hii na sijampatia picha bado.
Sasa wewe labda kwa hali iliyopo sasa hivi, yani kwa maisha yanavyoenda, wanaume wamekuwa wakilalamika, nyinyi wanawake mmekuwa malaya sana, na wanawake nyinyi mmekuwa mkilalamika wanaume wamekuwa malaya. Wewe kwa upande wako, wewe unahisi labda tukipima kwenye mzani, nani wamekuwa wanazidi kati ya wanawake na wanaume?
Ni wanaume.
Wanaume.
Ndio wanatushawishi sisi.
Kwa nini wewe unahisi kwamba wanaume ndio wamekuwa wana tabia sana hizo mbaya za umalaya sana kuliko, kwa sababu wengine wanasema wanawake kwamba saizi usimpe dhamana mwanamke, lakini wanawake wengine wanakuambia mwanaume haaminiki. Wewe kwa nini unahisi ni wanaume?
Kwa binafsi mimi kama mimi wanavyonikuta. Kwa hiyo siwezi katika maisha yangu nikamwamini mwanamume hata siku moja, kwa sababu ashanikuta na kasha kanifanyia hivyo vitendo vichafu. Kwa hiyo yani siwezi nikamwamini.
Na huwezi kumwamini. Wewe katika mahusiano unawalaumu wanaume kwamba wanaume wamefanya hivi. Wewe katika mahusiano, ukiwa katika mahusiano uliwahi kucheat?
Nilikuwa nampenda mchumba wangu, sijawahi kumchiti hata siku moja.
Kweli?
Kweli kabisa.
Uongo.
Kweli.
Apia.
Haki ya Mungu namwapia Mwenyezi Mungu, na mimi mtoto wa Kiislamu.
Na wakati wewe unasema mume wako alikuwa na tabia hizo hizo tabia ulikuwa una, yani hizo tabia kama za Baltazar sasa, ulikuwa unamuona, unahisi, unaambiwa au unashuhudia?
Vingine nilikuwa naambiwa, vingine mimi mwenyewe nilikuwa naona mpaka naenda kufumania kabisa gesti.
Labda tupitishe hiyo siku unaenda kufumania, ilikuwaje kuwaje? Ulipewa taarifa, yani ilikuwaje mpaka ukaenda kufumania?
Nilishapewa taarifa lakini yani nikachunguza, nikasema, nikaambia sawa mtu ambaye ameniletea taarifa. Nikachunguza na mwisho wa siku mpaka wakaingia gesti, mpaka wanatoka, nimewashuhudia na mimi mwenyewe.
Sasa wewe ukuona kama amekuheshimu kwamba mpaka ameenda guest, manake anajificha. Sasa wewe labda angekuja ndani, inakuwaje kwamba kwa nini ulienda kufanya hivyo? Wewe ungemwacha tu amalize mambo yake, kwani alikuwa akifanya hivyo hakuhudumii?
Huduma hafifu.
Huduma hafifu ya kivipi? Yaani kwamba matunzo ya kawaida kwamba kukuhudumia kama wewe mwanamke labda ubandike kucha ufanyaje, au huduma hafifu ya mahitaji yale muhimu ya ambayo yanakufanya uwe naye. Yaani huduma hafifu ilikuwa upande upi?
Yaani huduma hafifu ilikuwa kwenye upande changamoto, kwenye kula, kwenye mavazi, kwenye kusuka. Yani ile wewe alikuwa anijali. Kila ukimwambia anachokujibu yeye hela hana, lakini mfuska wake anaufanya kama kawaida.
Mahitaji yako ya kimwili alikuwa anakutimizia?
Alikuwa ananitimizia ndio hivyo kiugaigai.
Basi huyo sio kama huyo bwana, sio kama Baltazar, kwa sababu Baltazar hao wote 400 wote wanalizika. Sasa huyo kumbe hata wao wawili watatu tu wanamshinda. Basi huyo bado mimi naona bado Baltazar ni mwamba.
Naona wapo sawa wote.
Yaani sasa kwa sababu wewe unasema angekuwa anakutimizia mahitaji ya kimwili wewe unalizika, akienda kwa wengine analizika, ndo kidogo tungeona naye ni hivyo. Sasa kwa nini wewe unasema hivyo wakati kwako alikuwa hakutimizii vizuri? Maana yake huko anashiba, huko kwako anashinda
Yeye alikuwa anashiba siku kwa siku, anaenda nao hata 7, 8, 9
kwa siku.
Kwa siku.
Maana yake umeishi naye kwa muda gani?
Nimeishi naye kama miaka 3.
Miaka 3.
Eh.
Okay, miaka 3 manake saba, tuchukulie 7 mara 12. Kameramani, 7 mara 12 huko tunapata ngapi? Kwa hiyo hapo yani kama watu 700 hivi kwa muda wote hapo, basi huyo ni hatari. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, ninakuomba chini ya video hii utaona sehemu imeandikwa comment, utacomment. Lakini kubwa zaidi kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii na ambaye hujawahi pata fursa ya kusubscribe, bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Tunaendelea kupiga story na mrembo ambaye amesema yeye anaona kitendo cha Baltazar wapo wengi ambao katika jamii yetu tunaishi nao na tunakula nao. Kwa hiyo wewe unahisi sababu ni nini wanaume sasa hivi wamekuwa wa malaya tofauti na zamani kama unavyodai?
Yaani kwa hapo sijajua changamoto,
Hujajua changamoto. Lakini inasemekana kwamba nyinyi mmekuwa vile siku hizi mmekuwa na midomo, mnawasema sana wanawake, wanaume, yani kidogo tu mnakuwa na gubu sana, ndio maana wanaume wameamua wao wanafanya hivyo.
Hamna, yani tunakuwa na gubu kutokana na yeye mwenyewe mwenendo wake jinsi ambavyo tunavyoenda.
Yaani kivipi sasa?
Ndio mazingira kama hayo ndani kuhusu huduma, kuhusu changamoto, unakuta mtu na mtoto, labda mtoto anaumwa. Au kuna changamoto yoyote ya shule ya nini, mtu anakujibu ambavyo anavyojisikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo pale lazima tu mzazi utapata na hasira, utamjibu vyovyote ambavyo unavyojisikia.
Labda huyo mpenzi wako ambaye alikuwa anakufanyia vitendo kama hivyo, uliwahi kuchukua uamuzi wote labda wa kushtaki au kufanya chochote, yani kwamba kushtaki kwa wazazi hivyo vyote kwamba suluhu ipatikane?
Nilienda kushtaki kwa wazazi. Akaitwa, akakanywa, akakubali, akasema sawa. Mimi nitamtii mke wangu, nitamsikiza mke wangu, nitaenda naye jinsi anavyotaka, lakini hamna maana yoyote, hamna chochote. Yaani kama ametonga maji tu kwenye kinu.
Mtazamaji huyu unayemuona mbele bwana ni mwanadada mrembo na mrembo kweli kweli, lakini kuna stori mbili tatu zilizokuwa tunapiga hapa. Nadhani umesikia kile ambacho kinazungumzwa, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu. Mpaka muda mwingine, chao.